Bodaboda power. Power. Bodaboda hoi. Bodaboda hoi. Mimi kwa majina naitwa Boniface Shinyika, mwenyekiti wa sub-county ya Malava masuala ya boda. Leo hii tumekuwa na mkutano, kongamano la machairman wote wa stages hapa Malava sub-county. Tumekutana nao tukawa tunasemezana. Kwanza kabisa kuweza kujuana na stage chairmans ni jambo lilikuwa la muhimu mno ambalo pale awali hatukuwa tumewahi lifanya, ili chairman wapate kutangamana na kujuana kwa kila ward within the 7 wards. Tumekuwa na vitengo vya serikali, wana trafiki viongozi wameweza kutusaidia na kutufundisha jinsi tunavyoweza kutembea katika barabara zetu, hasa msimu huu ambao tunaelekea wa kura na pia msimu ambao ni wa sherehe za Krismasi. Kwa hivyo tumekubaliana ya kwamba tutazingatia maadili ya barabarani, tutakuwa wangwana ili katika sekta yetu hii tuweze kuwa na heshima. Ni kweli ya kwamba katika sekta yetu ya bodaboda mambo mengi machafu yamesukumwa katika sekta ya bodaboda, si kunyemelea wanafunzi, si kusafirisha chang'aa, si kuharibu ndoa za watu. Mwenda zake Malulu alikuwa kiongozi hapa, mbunge wetu, na akaaga. Tunajua ya kwamba hakuenda safari ambayo tunatarajia arudi. Hivyo basi maisha, kwa sababu ni lazima yasonge, ni lazima tuwe na kiongozi mwingine ambaye ataweza kureplace mahali pale. Hapa Malava tuna by election ambayo inakuja kufanyika tarehe 27 mwezi huu. Ni siku chache tu. Nataka nihimize wanabodaboda wenzangu ya kwamba tusitumike kwa vyovyote vibaya, kwa sababu baada ya tarehe 27 tunahitaji maisha yetu yaendelee. Kwa hivyo hatutakubali mtu yeyote atumie wanabodaboda vibaya ili wengine wapoteze maisha. Hilo tumelipinga na hatutakubali. Sisi tumeshikamana kwa pamoja, na wiki lijalo siku ya Alhamisi tutakongamana hapa Malava wanabodaboda wote na tutatoa mwelekeo wetu. Kuna wale ambao wamekuwa wakichochea wale ambao wamesimama katika serikali ya kwamba oh, bodaboda hawana kura, bodaboda hawapigi kura. Upande ule wa upinzani wanasema oh, hao walichaa sijui fanywa hivi, kuko hivi, kuko hivi. Sisi sauti ya bodaboda hapa Malava tumeamua ya kwamba on Thursday next week tunakuja ku make statement yetu hapa na watakuwa ni bodaboda wote. Kwa hivyo tunaomba ya kwamba yule ambaye anaamini ya kwamba wanabodaboda wanaweza msaidia mambo ya kura, akuja atuambie atatufanyia nini katika uongozi wake, na sisi tutakuwa na nafasi gani katika hiyo serikali yake ya constituency ya Malava. Tumekubaliana hivyo?
Yeah.
So hatutaki mtu atutumie kwa vibaya. Mimi kama sub county chair niko very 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 siko upande wowote kwa sababu mimi ni kiongozi wa kiserikali. Kwa hivyo hawa watu wote ninawahudumia. Lakini siku ya Alhamisi tutasema wanabodaboda tutakuwa wapi, na hapo ndio tutaingiza kura yetu na mambo yatakuwa ni hivyo. Bodaboda iko hivyo?
Ndio.
Kwa hivyo jambo lingine ambalo naweza ongezea ni kwamba tumekubaliana ya kwamba kwa sababu wanafunzi wamefunga shule, wengine wamemaliza mtihani wale wa kwanza na wengine watamaliza wiki hili na wanarejea kule nyumbani. Hawa wanafunzi ni watoto wetu, ni ndugu zetu, dada zetu, marafiki zetu na watu wa karibu ambao tunahitaji Januari ikianza tushirikiana nao katika kujenga uchumi. Kwa hivyo tunasema ya kwamba tumekubaliana bodaboda hawatahusika kivyovyote kuweza kuharibu maisha ya wanafunzi kwa mambo ya urafiki. Bodaboda tumekubaliana hivyo?
Yeah.
Kwa hivyo tutatembea na vitengo vyote vya serikali na sisi ndio tutakuwa wa kwanza kumulika kama mtu yuko mahali, labda mwalimu ama askari ama yeyote yule ambaye atakuwa anaharibu maisha ya mwanafunzi. Tunataka Januari ikikuja wanafunzi wote warejee shuleni vyema na waendelee na mambo ya masomo ili heshima yetu kama wanabodaboda irudi kwa njia ambayo iko sawa. Mbie wanasiasa wote ambao wamesimama kiti cha uwaniaji bunge hapa Malava, wote ambao wamesimama katika nafasi hiyo, tunataka tuwasii kwa sauti ya upole ya kwamba hatutaki yeyote atuletee siasa ya kumwaga damu. Hatutaki umwagikaji wa damu hapa Malava katika hii kura ama hii siasa ambaye ipo. Tunataka kila mtu, kila kiongozi ambaye amesimama aheshimu maisha ya watu ambao wako hapa Malava. Na watu wa kutoka nje wakuja watuharibie hapa Malava, sisi hatutakubali.
Lakini yule ambaye anakuja hapa Malava kutusaidia vile sisi tutaishi, vile tutatembea, vile tutaendelea na mambo ya kesho, twamkaribisha na ni lazima tukae na yeye kwa sababu ya mazuri ambayo anatuletea.